Salimu katika jina la Yesu. Hamjambo. Bwana asifiwe. Asante sana. Kwa hivyo katika kipindi cha mahubiri ya mchana, ninajua tumebarikiwa kwa vipindi ambavyo vimepita mbele yetu tangu asubuhi tulipokuwa tunafanya devotion. Kwa wale ambao wamefika, karibuni sana, na naamini kuna wakati ambapo tutakuwa nafasi ya kuwakaribisha pia wageni ili wajisikie wakiwa katikati ya ndugu. Basi sitapoteza muda wangu, niko na muda mfupi kuweza kutoa neno. Haya. Samahani, samahani. 1 2 1 2. Tunaendelea leo hii katika neno ambalo tunaenda kulisoma litatujenga wote kwa neema ya Kristo. Endelea kuniombea kimoyomoyo ili neno ya siku ya leo likalete uisho na tukaweze kumjua Kristo zaidi na zaidi. Nafikiri hiyo ndio dhimi yetu. Dhimi yetu, kama umekuwa ukifuatilia, ni kuendelea kumjua nani? Yesu. More about Jesus. Tuendelee kumjua Kristo. Kitabu ambacho kitatuongoza leo ni kitabu cha Matendo ya Mitume. The Acts of our Apostles, chapter 10, verses 38. Msomaji akinisomea hiyo, ndio tutajenga msingi wetu hapo katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ni ya 10 fungu la 38. Kwa wale wageni wamefika tu saa hii, naitwa Mtumishi Koech, karibuni sana.
38 inasema,
Soma
habari za Yesu wa Nazareti,
habari za Yesu wa Nazareti.
jinsi Mungu alivyomtia mafuta kwa Roho Mtakatifu na nguvu, naye akazunguka.
Umeenda mbio, soma taratibu, twende.
Hakuna. Habari za Yesu wa Nazareti,
Tunahubiri habari za Yesu wa Nazareti,
jinsi Mungu alivyomtia mafuta
jinsi Mungu alivyomtia mafuta kwa Roho Mtakatifu
kwa Roho Mtakatifu na nguvu, naye
na kwa nguvu,
akazunguka huko na huko
naye huyu Yesu aliyetiwa mafuta kwa njia ya Roho akaweza kuhubiri kwa nguvu, akienda huko na huko,
akitenda kazi njema
akitenda kazi njema,
na kuponya wote
akawaponya wote
walioonewa na Ibilisi,
walioonewa na Ibilisi,
kwa maana Mungu alikuwa pamoja naye.
kwa maana Mungu alikuwa pamoja naye. Bwana asifiwe. Kwa hivyo huyu ni nani anazungumza hapa kwa wasomi wa Biblia? Ni nani anatoa ujumbe huu? Paulo ama Petero?
Petero.
Ni Petro. Anaongea na mtu anaitwa Kornelio. Kwa hiyo nilikuwa nataka tushike hiyo verse, maana ndiyo itatuongoza katika masaa haya machache na dakika chache iliyopita. Huyu Petro alikuwa anamzungumzia mtu aliyekuwa anaitwa Kornelio, ambaye aliweza kupokea Injili ya Yesu. Na ukisoma hadithi Mungu aliwaunganisha hawa wawili ni ajabu. Alipea huyu maono kivyake, akapea huyu maono kivyake Petro, na baadaye Petro akampelekea Injili huyu mtu ambaye alikuwa anamtafuta Mungu japo kwa kupapasa. Biblia inasema alikuwa anatoa sadaka nyingi akiomba Mungu daima. Na Petro alipoanza injili yake alimfundisha kuhusu Mungu aliyemtuma Yesu akamtia mafuta kwa njia ya Roho Mtakatifu. Tutakapojifunza kuhusu Mungu wa kweli, najua walimu wataelezea vizuri, maana ukisoma hilo fungu vizuri utaelewa Roho Mtakatifu ni nani. Kwa hiyo yangu haiko hapo, yangu iko hapo. And how he went about doing good. Underline there. Huyu Yesu ambaye alikuwa anaendelea akifanya mema na kuponya magonjwa yaliyo yote kwa wale walionewa na shetani, kwa sababu Mungu alikuwa pamoja naye. Kwa hiyo leo tunazungumzia hiyo goodness of God, wema wa nani? Wa Mungu, ambao Petro alimhubiria huyo mtumishi. Twende sasa kitabu cha Ufunuo 14:7 tusikie ujumbe wa malaika wa kwanza anasemaje Ezekieli. Maana unasema tuhubiri injili ya malaika watatu. Je, malaika watatu wanazungumzia nini? Wa kwanza akasema, fungu la 7 tu,
Akasema kwa sauti kuu,
akasema kwa sauti kuu, mcheni Mungu na kumtukuza.
mcheni Mungu na kumtukuza, kwa maana
Toshia hapo, si zaidi, nataka tu hiyo sehemu. Kiingereza kinasema ati fear God and give him glory. Mcheni Mungu na kumtukuza. Kumcha Mungu tukijifunza wakati mwingine inazungumza juu ya kuweza kumheshimu na kutii amri zake, lakini katika sehemu hii ya kumpa Mungu utukufu, Dada White anaweka vizuri sana katika comment yake juu ya kumtukuza Mungu. Lakini kwanza wacha tuulize, je, Agano la Kale kulikuwa na Injili? Ndiyo, tuliona kwamba Injili ya Yesu ilihubiriwa tangu Edeni, na ndiyo mwalimu wa vitabu alisema kuna kitabu ambacho kinaongelea Injili katika Genesis. Je, kina Musa walihubiri Injili? Ndiyo, walihubiri Injili ya kumjua Mungu wa kweli na kujua tabia yake. Kitabu cha Kutoka 33 fungu la 8. Je, Injili hii ambayo ni ya kumjua Mungu aliambiwa nini Musa? Anzia 18 na 19, kitabu cha Kutoka 33.
Akasema, nakusihi unionyeshe utukufu wako.
Ndiyo. Nakusihi unionyeshe utukufu wako.
Akasema,
Ndiyo.
nitapitisha wema wangu wote mbele yako.
Kwa hiyo huyu ni Musa alimwambia Mungu, naomba na kusihi unionyeshe nini? Utukufu wako. Huyu Musa alitaka kujua utukufu wa Mungu ni nini, maana alihubiriwa habari ya kumpa Mungu utukufu. Akauliza Mungu, I want to know about this glory. Naye Mungu akamwambia nini?
Akasema, nitapitisha wema wangu wote mbele yako,
Nitapitisha wema wangu wote mbele yako,
nami nitalitangaza Jina la Bwana mbele yako,
Nami Mungu nitalitangaza jina la Bwana mbele yako,
nami nitamfadhili yeye nitakaye mfadhili,
nitamfadhili yeye nitakayemfadhili,
nitamrehemu yeye nitakaye mrehemu.
nitamrehemu yeye nitakayemrehemu. Kwa hiyo hapa Musa alihitaji kujua utukufu wa Mungu, na hapa Bwana akamwambia nitapitisha mbele yako wema wa Bwana, naye nitamrehemu yule nitakayemrehemu, na kufanya nini? Kwa hiyo haya yote ni utukufu wa Bwana. Musa akajibiwa hivyo. Utukufu wa Bwana kwa lugha nyingine ni wema wa nani? Wa Bwana. Na hiyo ndiyo maana katika kitabu cha Ufunuo 18 Biblia inasema, kisha nikaona malaika mwingine akishuka kutoka mbinguni akiwa na utukufu mwingi, na mwangaza wake ukajaza dunia yote. Dunia yote ikajawa na mwangaza wa Mungu, wa kumjua Mungu, na zaidi sio kumjua tu kwamba ni mmoja wa kweli, lakini kumjua Mungu na tabia yake pia. Bwana asifiwe. Na ndio leo tuko katika hiyo sehemu ya pili ya kumjua Mungu kwa tabia yake, ya kwamba malaika wa Ufunuo 18 yeye aliweza kuangaza dunia yote ikamjua Mungu wakati wa kitu inaitwa the latter rain. Katika commentary ya Dada White, kitabu hicho cha Ufunuo 14:7 anasema hivi, giving glory to God. Inasema to give glory to God is to reveal his character in our own and thus make him known, and in whenever whatever way we make known the Father or the Son, we glorify God. Narudia, nasema kwamba to give glory to God, kumpa Mungu utukufu, is to reveal his character in our own, ni kufunua tabia yake kwetu, and thus make him known, na kumfanya yeye ajulikane, and in whatever way we make known the Father and the Son, na kwa njia yoyote tunapotangaza ama tunapowajulisha watu kuhusu Baba na Mwana, we glorify God. Hivyo tunamtukuza nani? Mungu. Na hiyo kumtukuza Mungu, tunamtukuza sio tu kwa maneno yetu, bali tunamtukuza kwa tabia yetu. Tunafunulia ulimwengu tabia ya Mungu jinsi tunavyoishi. Hapo sasa ndio nimefika. Yaani kumpa Mungu utukufu sio kwa yeye kusimama Ben ama Franco kusema ya kwamba mpeni Mungu na mtukufu. Hapana, ni maisha yangu, maisha yako kuishi na tabia ya Kristo, ulimwengu umjue kwa mwenendo wako. That is to give God glory, to reveal the character of God in our life. Our daily life lazima imfunue nani? Hiyo ndio goodness ya Mungu. Na nashukuru sana, asubuhi dada Dorcas alikuwa anatupea hapa devotion, na alipokuwa anazungumza kuhusu Kristo akisema mimi ni nuru ya dunia, alifika akasema katika Biblia tunafundishwa habari ya tunda la Roho. Na tunda la Roho moja ni gani?
Pendo.
Pendo, furaha, upole, utu wema, uvumilivu, na hayo yote mmetenda. Mungu awabariki sana. Mmesema. Kwa hiyo katika hiyo tunda la Roho, sikizeni hapa, nataka mshike this point kabisa. Tunda la Roho sio Keheo unapewa na Mungu na Roho jinsi anavyopenda. Anaweza pea babu kuhubiri, anaweza kupea amani kuimba, anaweza kupatia huyu mwalimu kufundisha, anaweza patia mwingine huko kitu. Hiyo inakuwa ni gift unapewa kulingana na vile Roho anaona. Lakini matunda ama tunda la Roho, it is a composite, ni kitu ambayo kina reveal kile umeamini. So huwezi kuniambia ati mimi sijapewa talanta ya kufurahi. Hiyo hujaokoka ama ni nini? Ati mimi sinaga karama ya uvumilivu. Then you are not a Christian. True or false? So hii ambayo tunaita tunda la Roho, uvumilivu, utu wema, fadhili na haya yote, hiyo ndio inatoa ama ni kile ambacho kinatoka moyoni kwa mtu aliyeokoka. Tunarudi kwa ile chapter 18 kidogo tu tusikie jambo moja hapa anavyoweka Dada White. Nasema hivi katika EMS, as the members of the body of Christ approach the period of their last conflict, the time of Jacob's trouble, they will grow up into Christ and will partake largely of his Holy Spirit. As the third message swells to a loud cry, and as a great power and glory attend the closing word, the faithful people of God will partake of the glory. It is the latter rain which revives and strengthens them to pass through the time of trouble. Their faces will shine with the glory of the light which attends to the third angel. Alafu anasema ya kwamba unapoteremka hapo chini kuna anasema ya kwamba the prophecies in the 18th revelation will soon be fulfilled during the proclamation of the third angel message. Another angel is to come down from heaven, having a great power, and the earth is to be lightened with the glory. The Spirit of the Lord will so graciously bless macho imeenda. Wache nipewe huyu anisome. Imekutana.
Hatujafahamu ni wapi nimesoma kwa sababu.
Itasomwa hapo hivi. Hiyo ya redio. Nilisahau miwani, siku hizi navaa miwani. Sawa?
Ni kitabu gani?
Review and Herald, October 13, 1904.
Na hata hiyo ya kwanza ya kusoma.
Yes?
Hata ingine ya kwanza nitakufungulia. Ndawapea.
Inasema the prophecies in the 18th chapter of Revelation will soon be fulfilled.
Yaani ujumbe wa Ufunuo 18 hivi karibuni utaweza kutimizwa.
During the proclamation of the third angel's message,
Wakati kwa kutangaza ujumbe wa malaika wa tatu,
another angel is to come down from heaven,
kuna malaika mwingine alionekana anatoka mbinguni
having the great power,
akiteremka na uwezo na nguvu nyingi,
and the earth is to be lightened with his glory.
na ulimwengu utaweza kuangazwa na nuru na utukufu wake mwingi.
The Spirit of the Lord will so graciously bless consecrated human instrumentalities that men and women and children will open their lips in praise and thanksgiving, filling the earth with the knowledge of God
Amen. Filling the earth with the knowledge of God.
and with his unsurpassed glory as the waters cover the sea.
Bwana asifiwe. Nitawapea hiyo nini baadaye ukumbuke. Kwa hivyo kile ambacho tumeweza kujua pale ni kwamba wakati ujumbe huu ambao watu wa Mungu watajazwa Roho Mtakatifu kwa nguvu, wataweza kuangaza na kuweza kufunua tabia ya Mungu ulimwengu wote. Ametaja wanaume, Wanawake na watoto ambao kwa vinywa vyao watamuinua Mungu na kutoa shukrani, wakijaza dunia hii watu kumjua Mungu, na zaidi ya yote wataweza kuzidisha utukufu kama maji itakayojaza ulimwengu. Bwana asifiwe. Hiyo ndio nilikuwa nataka, ya kwamba hii kumjua Mungu itaonekana ulimwenguni, watu watazidi kumjua Mungu zaidi, sio kumjua Mungu kama Mungu mmoja wa kweli na Yesu Kristo aliyemtuma. Anasema watu watajua vile Mungu alivyo, kama vile alimwambia Musa, mimi ni Mungu ambaye nimejaa na mema, mimi ni Mungu mwenye huruma na mwenye kuhurumia maelfu na maelfu. Hiyo ndio watu, na hawatatangaza tu kwa midomo yao, hawatatangaza tu kwa maneno yao, watatangaza mambo haya kwa maisha yao ya kila siku. Their life itawaonyesha Mungu wa kweli. Sijui wewe maisha yako imeweza kumwonyesha Mungu wa kweli katika mvua ya uvuli ambayo ilikufanya ujue ukweli huu, ambaye ilikufanya utoke ulimwenguni na uje uweze kumwabudu. Umeweza kuwa na tabia hii ya Kristo. Biblia inasema ya kwamba Petro akamwambia habari ya Yesu aliyejaa neema ama aliyejaa mema, alienda pale na pale akihubiri Injili. Mathayo 9, msomaji 35 hadi 36. Tuangalie huyu Yesu ambaye tunazidi kumjua, yeye alikuwa wa namna gani? 9:35, 36. Mathayo anaandika habari yake kwa kusema
35, Mathayo 9:35 inasema, naye Yesu alikuwa akizunguka katika miji yote na
naye Yesu akawa akizunguka katika miji yote na vijiji.
vijiji, akifundisha katika masinagogi yao
Alipopata nafasi aliingia kwenye masinagogi yao akifundisha
na kuihubiri habari njema ya ufalme
na akahubiri habari njema ya ufalme,
na kuponya magonjwa yote na udhalimu na udhaifu wa kila namna.
akaponya magonjwa yote na udhaifu wa kila namna. 36.
Na alipowaona makutano,
Yeye Yesu alipokuwa anaona makutano aliwahurumia,
aliwahurumia, kwa sababu walikuwa wamechoka na kutawanyika
na kwa sababu hawa watu aliwaona wamechoka na kutawanyika,
kama kondoo wasio na mchungaji.
wamekaa kama kondoo wasio na mchungaji. Kristo, nataka kumjua Kristo, nataka kujua tabia yake. Jambo la kwamba kwanza huyu Kristo alikuwa na huruma na aliweza kuwa moved with compassion, aliweza kuhurumia mkutano. Kila wakati alipokuwa anakutana na watu aliwahurumia, akatamani waweze kuwa kitu kimoja na waweze kujua ukweli akiwahubiria, na zaidi ya yote alipoona hata maisha yao wanaopitia aliwahurumia, na hakuwaacha hivyo tu kwa kuwahurumia, aliwaponya, akawatoa pepo waliopagawa na hata waliokuwa na njaa. Huyu Yesu hakuwatuma nyumbani, aliwalisha. Haleluya! Si mnakumbuka visa viwili ambayo Yesu alilisha watu jangwani? Maana pale alikuwa amewahubiria karibu siku mbili nzima, na walipokuwa anataka enda nyumbani, wanafunzi waliwasihi Yesu, tafadhali waage wa makutano. Biblia inasema Yesu akasema, naogopa kuwaachilia, watazimia njiani, tuwape chakula. Wanafunzi kama sisi tulivyo wakaona ugumu, lakini Yesu akasema, mna nini hapa? Na wakasema, let us share that, leteni kwangu. Na alipopewa, Kristo aliweza kuzibariki na watu wakala wakashiba, na hatimaye wanafunzi wakaenda na vikapu vyao, kila mmoja imejaa.
Ukisoma katika COM inasema ya kwamba Kristo hakukuwa tu analisha hiyo watu ili wafurahi na kwenda, bali ilikuwa ni fundisho kwa wanafunzi ya kwamba jambo la kwanza kwa wote ambao wanamtumikia waweze kusabu watu. Priority ya kwanza ya watu wa Mungu, watumishi ambao wameitwa, ni kuweza kulisha watu njaa, sio tu ya kiroho, ya kimwili, na kuwaonea huruma wale ambao wanahangaishwa na maisha. Lakini swali, wewe tangu ulipoitwa hapa umekuwa na that compassion ambayo inakumove uhurumie watu wengine? Umekuwa na hiyo nafasi ya kugusa maisha ya mtu, alafu huyo mtu amjue Mungu wa kweli? Watu wengi, na niseme hivi, Wakristo wengi, wacha nitumie lugha, hawajaweza kubadilika kiroho kabisa na kuwa kama na tabia ya Yesu, hasa kwa hii tunda la uzuri ama wema wa Bwana. Most people wako very, naweza semaje, wako wachoyo ajabu. That's why unaona kanisa la Mungu lina move very slow, kwa sababu bado hatuja reveal the character of God, hatujaonyesha utukufu wa Mungu ndani ya maisha yetu. Still we are very mean. That is why tulipoanza kuhubiri ujumbe huu wa kumjua Mungu wa kweli na kuambia watu njooni tumwabudu Mungu wa kweli, hatukuweza kuweka mbele mambo ya utoaji, maana watu wamekuwa na maswali kwamba mahali popote tumekuwepo, mara nyingi tumesukumwa, toeni, jazeni goal. Tukasema nao let us tuwapee watu Kristo kwanza, wamjue Kristo wa kweli, wamjue Mungu wa kweli, wajue Roho wa kweli, ili naye Mungu awaguse. Lakini for about 6 years still watu hawajaweza kufunua Mungu huyo wa kweli katika tabia yake. Wamemjua, wamemquote, lakini bado tabia ya Kristo ijaonekana. That is why the church is still struggling katika kufanya kazi ya kupeleka Injili. Watu wachache wameona umuhimu, lakini wacha niwaambie, wakati mtu ameweza kumpokea Kristo na Kristo akaishi ndani yake, kama yule mwalimu wa vitabu amesema, maisha yake yatabadilika na ile selfishness, ile kujipenda itaondoka, na atakuwa mtu wa kuweza kukumbuka wengine zaidi mpaka hata anajisahau. Unajua wanafunzi wa Yesu walipoona mikate Kristo amebariki na walilisha watu, hata hao wenyewe hawakuona njaa. Let me tell you, siri kubwa, wakati unatumikia ama unaweza kulisha watu aidha kwa neno ama kwa jambo lolote, katika kusaidia, wewe mwenyewe unajisahau na hata shida zako zinaondoka. Bwana asifiwe. Si ati kwa sababu haziko, lakini ni kwa sababu ile huruma unaye kama kwa ya Kristo inakufanya uridhike na vile Mungu amekusaidia na vile Mungu amekupa Mungu vitu vya kutumika. Kumbuka Kristo alipokuwa anahubiri kwa mwanamke Msamaria, Biblia inasema huyu mama maisha yake yalikuwa ya kidunia, na mnajua Yesu akimwambia wazi, wewe umekuwa na waume watano na yule hapo kwa ndani ya nyumba si wako. Mama huyo akataka kujua more about Jesus, akamwambia huenda tunazungumza na Mesia tuliambiwa tungoje. Yesu akamwambia ndio mimi, hakuna mwingine. Akamwambia sikiza sasa, watu wanasema kule ndio kunaabudiwa na sisi tunasema mlima huu. Je, ni wapi ambapo kuna ibada ya kweli? Yesu akamwambia sikia, hakumficha, alimwambia ukweli. The truth is this, sisi Wayahudi tunajua tufundishalo na tunajua huyo Mungu wa kweli tunayemwabudu. Ninyi mlipotea kidogo wa Samaria, lakini sasa achana na hiyo. Waabudu wa kweli watamwabudu Mungu katika roho na kweli. Yaani namba ya kwanza alipatia yule mama ukweli mahali waliangukia kama Wasamaria. Namba 2 ndiye akamwonyesha ni lazima ningezaliwa kwa Wayahudi.
Kwa sababu nyinyi mlipoacha laini. Lakini sasa wacha niwaambie, sio sasa Yerusalemu, sio sasa kule mlima hii unasema wale sasa watamwabudu Mungu ni katika roho na kweli. Biblia inasema yule mama mara moja samahani. Yule mama mara moja aliweza kuacha mtungi akakimbia, na alipokimbia Biblia inasema ya kwamba akaita watu wengi sana, wakaja wakasikia Injili na wakamwambia yule mama, sikiliza, sio tu kwa maneno yako, lakini tumesikia wenyewe kwa kinywa cha Yesu. Bwana asifiwe. Yesu alipoletewa chakula alisema nini? Alisema mimi nimeshiba. Wakamuuliza, hao nani amekuletea chakula jangwani? Akasema kuyatenda mapenzi ya Bwana ndiyo chakula chako. Watu wa Mungu, ni wakati ambapo hata sisi tunahitajika kuweza kufahamu ya kwamba Mungu ametutenga kwa kazi maalum, na kazi hii maalum itafanywa tu na wale watakaopokea Roho wa Mungu na kubadilishwa kuwa kama Kristo kwa kutenda wema na kuonea huruma wale wanaoangamia katika ulimwengu huu. We don't need a lot of crusade. We don't need a lot of work. Sisemi sio muhimu, huwa tunahubiri, lakini tunahitaji kila mmoja mahali alipo, mahali amekuwa katika Sabbath school yake, mahali anafanya kazi, nyumbani kwake, amfunue Kristo na tabia yake ionekane, na ulimwengu huu utaangazwa na nuru ya mbingu. Tunahitaji tu. Nafikiri nyinyi mmekuwa mkisikia habari ya Dorokasi katika kitabu cha Mathayo. Nasema mama huyu ambaye kwa sasa kanisa linajitanisha na wamama ambao wanafanya kazi ya kuhubiri. Mimi huwa nasema kama hata peke yake wamama hao wanaweza keti wasome habari ya huyu mama, wamjue ni kwa nini huyu mama aliweza kukumbukwa. Si kwa sababu mama huyu alikuwa mshuhuri sana, ni mama ambaye hata alikuwa mjane. Na huyu mama pia, sio kama alikuwa mjane, samahani, lakini najua kazi aliyofanya kubwa ni ya kuweza kuwasaidia wajane na mayatima. Alikuwa na ujuzi moja tu, ujuzi wa kushona nguo. Lakini nguo hizi zote hakushona tu yake, hakuvaa fashion alivyotaka, hakufanya yote na kununua vitu. Aliweza kuangalia wale walikuwa na changamoto ndani ya kanisa, hata bila kuuliza elder, bila kuuliza deacon, alichukua hatua yake. Nafikiri kama alikuwa na futi anapima, anamwambia mama fulani, hebu nikupime, anamweka, anamshonea nguo mzuri, anamwambia hiyo ni zawadi, si lazima ijulikane, wewe vaa. Lakini mama huyu alipoaga dunia, Biblia inasema tabia yake ikakumbukwa na wale ambao walikuwa wanafunzi, wakamwambia Petro na Yohana, huyu mama hastahili kufa. Kama kuna watu ambao hastahili kukufa dunia hii ni huyu mama, kwa sababu angalia hii ni nguo, angalia ule, tafadhali kama kuna uwezo aishi, aishi tena. Na akaguza maisha ama akaguza watumishi wa Mungu, wakafunga mlango na kumuita Tabitha, amuka, na Tabitha akaamuka. Swali, leo hii ukilala, mbingu inaweza tamani uweze kuamuka uendelee na huduma tena. Wacha hata kulala. Leo hii ukigonjeka, Mungu akiwa mbinguni anaweza sema nikupe nafasi tena ya pili uweze kufanya utumishi kwa kanisa lako. Ama itasemekana alale apumzike, angoje siku ya tarumbeta. Dorokasi alifanya hayo, hakuhitaji kujua ukweli nyingine nyingi, hakuhitaji kujua hata sanctuary mara ngapi, hakutaka kujua ile alichojua yeye, alitenda kwa uaminifu na jina la Mungu likatukuzwa. To give God glory ni kuonyesha wema wa Mungu.
Wagalatia 6 fungu la 9 na la 10. Wagalatia 6 fungu la 9 na la 10.
Na fungu la 9 wa Galatia 6. Tena tusichoke katika kutenda mema,
Tena sisi kama Wakristo tusichoke kutenda mema,
maana tutavuna kwa wakati wake
maana tutavuna kwa wakati wake
tusipozimia roho.
tusipozimia roho. Endelea 10.
10 anasema kwa hiyo kadri tupatavyo nafasi na tuwatendee watu wote mema,
Yaani kadri tupatapo nini? Nafasi, na tuwatendee watu wangapi?
wote,
Wote mema,
na hasa jamaa ya waaminio.
na hasa jamaa ya waaminio. Bwana asifiwe. Paulo alikuwa anajua na alisisitiza sana ya kwamba kanisa lijaribu katika kuenenda kwao na kutembea watende mema kwa watu wote na hasa kwa waaminio, ili watimize neno la Kristo ambalo alisema, mkipendana ninyi kwa ninyi watu watanijua katika ulimwengu huu. Haleluya. Wacha niwaambie, jana niliwaambia uovu umezidi, umekithiri. Na Yesu alisema maneno haya, na kwa sababu ya kuongezeka kwa maasi upendo wa wengi utapoa.
Upendo wa wengi utapoa.
Ni kweli upendo wa wengi umepoa wa Kristo, mpaka upendo wa Waadventista umepoa hata ndani ya kanisa.
Ndio.
Mtu anaweza gonjeka mpaka apone na hakuna mtu amewahi enda kumtembelea. Unakuta tu mtu alikuja anasema, ai, ango isa nito. Ole ndio kinama mte. Yaani mbona umekonda sana? Anasema nimeshikiwa hivi karibu niweke. Hakuna mtu hata mmoja alifanya nini? Ni kweli ama rongo? Watu wako na shughuli, na hata ukileta kwenye ajenda watu hawapendi sana. Kiambia tafadhali, niliona Ezekiel anahitaji hivi na hivi, lakini ako na brother yake ako nini, akataa. Lakini si tuliona kama si hata angenunua nini, tuliona juzi amenunua nini, si hata angetumia hii. Yaani watu hawana nini ile huruma. Watu hawaguzwi, hawawezi kuguza maisha ya mtu akaona hiyo Kristo. That is why, wacha niwaambie leo, kama kuna wale pengine wamekuja katika imani ya kweli na spouse yao ama partner yao, either ni mume ama mke, hajakuja, ni kanisa imefeli. Unarudia, huenda hata yeye mwenyewe amefeli, lakini hata kanisa imefanya nini? Kwa sababu huyo ambaye ni mwenzake huenda hajajua Kristo ambaye mmemjua nyinyi. Na kama amemjua, amemjua tu kama mwana wa nani, na anasema hata sisi naona ni sawa. Lakini hii tutaweza kufanya kazi kwa uaminifu na kuweza kuwa our brother's keeper, Kristo ataonekana katika sehemu yote. Juzi, wacha niwaambie tu hadithi kidogo. Na ni kweli kisa ambayo ilifanyika kwetu. Unajua kuna wakati mwingine shetani anaweza tembelea familia, watu wanasema sasa amekuja pamoja na watoto na shosho zote. Umewahi ona hiyo? Sijui kama kuna watu wametembelewa hivi. Yaani jambo inatokea baada ya huyu ni mshiriki ambaye ni mgeni na amekuwa mwaminifu, lakini baadaye bahati mbaya mtoto akagonjeka. Ameingia kwa fence kama hapo, arukaruka juu, akavunjika. Kujaribu kushughulika, naona hakuna yule mshiriki wetu mmoja ni mimi kupiga niko hospitali. Mchungaji, mtoto wangu alipitia ABC. Pole basi. So nini anataka kuhudumiwa, lakini inatakikana kwanza SHA, unajua hii serikali ni ya SHA. So hakuna birth certificate kwa yule mtoto. Hesabu Birth certificate ina-applyiwa na muda gani? Na anatakana kufanyiwa nini? Sio rahisi. Aidhuru, tukasema basi cash ni ngapi kabla ijakuwa hivyo ili waokoe. Kasema wanataka sijui 3,000 na ngapi. Hana. Lakini Mungu ni mwema tu. Tulipoongea tu kidogo na wale washiriki wa hapo unaita Jerish, kasema jameni mnipee, hata hiyo siku niliwauliza kama tumemaliza. Kufika pale, kufika Mungu ni wa ajabu. Akafungua njia, yule mtoto akasaidiwa. Lakini aliposaidiwa, bili inaenda mbio, lazima ile SHA ikue. Mungu ni wa ajabu. Sijui alitokea wapi mtu ambaye alitengeneza hiyo birth certificate na siku 2. Na tukaiona. Na ikarejistiwa, sikukuwa hapo. Na baadaye huyo mtoto akatibiwa, akaweza kupona na saa hii anatembea. Baada tu ya mtoto kupona, hata hajapona vizuri, baba akapoteza ndugu yake. Amemalizia pesa yote huko, lakini sasa inatakikana tena aende. Mungu, tukaomba Mungu. Nataka kuwaonyesha uzuri wa kuweka kitu. Sijui Sabbath school zetu saa hii nikisema Chepseon Sabbath School iko na pesa ngapi ya emergency? Sijui saa hii Kidao, sijui Kanoreo. Lakini nataka kuwaonyesha kwamba Mungu anataka tuwe wakarimu ili kazi yake iende kwa spidi, na kwa sababu hii ni ulimwengu unaohitaji matoleo, kama kanisa hawezi kujitoa kwa moyo mmoja, waache ubinafsi na waache kujipenda, kazi ya Mungu itakuwa rahisi sana. Mungu alikuwa amesaidia, hata tulikuwa tunajua tufanye nini. Tumekuwa tukisema tu kidogo, mweke welfare hapo, imeenda. Mimi hata sikujua imefika hapa. Lakini ukweli ni kwamba huyu baba alipokosa hata nauli, Mungu aligusa washiriki na wakamsafirisha akarudi, akasema asante. Hata hajafika tu hajakaa, homa ingine imekuja. Sijui kama mmewahi kama homa kama hiyo, homa ambayo unafikiri ni malaria, imetwanga wote na wote wanataka kutoka kufanya kazi, lakini wamekaa wiki mzima kanisa. Kufika pale tukasema kama vile Paulo alivyosema, tusichoke kutenda wema. Sitaki kuongea mengi, mke wangu ni shahidi hapa. Kumbe mama ambaye alikuwa kwa dhehebu lingine aliona watu. Kwanza ule mtoto aliyepona, Bwana asifiwe. Si unajua mahali popote mama anaenda watoto wana. Ule mtoto wa miaka 8 alipopona alisema naenda kanisa la baba. Na Biblia inasema palipo roho yako, palipo hazina yako, roho yako iko pa. Mama akastop kwenda mahali alikuwa anaenda, lakini akanyamaza. Na baada ya mguso wa mwisho, hakuna mtu alimhubiria Mungu, hakuna. Alikuja peke yake akasema, nimechagua kuja na siondoki. Si kwa sababu ya mahubiri mengi, si kwa sababu ya quotation nyingi, ni kwa sababu tu umegusa maisha ya mtu, naye anamuona huyo Kristo. Umereveal that glory, hiyo wema wa Mungu, na mtu anaona Mungu. Lakini how long tutazidi kuwa wachoyo katika maisha yetu ya Kikristo? Hakika tukiendelea kuwa wachoyo, hatutaondoka ulimwengu huu, na watu hawawezi kujua ukweli. Ni wakati wa sisi kuwa serious na kujua kwamba Mungu ametupa kazi, tusijisahau wenyewe na tukumbuke huduma aliyotupea, tufanye kazi hiyo kwa uaminifu, tuonyeshe utukufu kwa kanisa la Mungu. Nikajifunza nikasema, kumbe tumetake long kwa mipango nyingi sana. Kumbe tumetake long. We need only to be faithful na kurespond katika kila hatua ambayo tunaona. Tukiwa tukirespond kwa wakati, naye Mungu atagusa mioyo ya watu every time. Hiyo ndio maana ya Ukristo. Ndio Paulo anasema hasa kwa waaminio. Sorry. Sijui kama unaelewa ama unataka kujua hiyo kitu nataka kusema. Unajua kuna wakati Yesu alitoa hadithi. Alafu akasema kulikuwa na mfalme aliyetengenezea kijana yake sherehe. Watu wakaingia wakajaa baada ya kutumana mara tatu. Alafu baadaye yule mfalme akakagua watu, akafika kwa mmoja hakukuwa na mavazi ya harusi, akamwambia, rafiki, ulipatikanaje? You know, hata leo Kristo anaweza shuka aseme, rafiki, umepatikanaje hapa? Umepatikanaje kwa One True God Movement? Umepatikanaje kwa Adventista waasisi ambao wana claim imani ya waanzilishi wa imani hii, ambao walijinyima na wakafanya kazi kwa nguvu, injili ikakufikia na wewe ni mchoyo? Umepatikanaje kwa imani hii, wewe ambaye unaweza kuwa na mattress umelalia juu na mwenzako amelalia chini? Yaani sijui kama unaona ile naona. Umepatikanaje hapo? Yaani umepatikanaje katika movement ambapo unaweza kula na ukule tena na mwingine hana sahani na unaongeza rectangle inateremka. Hiyo ndio hata Yesu akipita atasema umepatikanaje? Lazima tubadilike watu wa Mungu. Iti lazima tubadilike. You know, one day Mama Naomi anajua. Naomi. Siku moja tumepata marafiki kule inaitwa nini pale? Wanapiga simu hadi leo. But ni kisa ilifanyika tu, lakini kwa sababu ya response ambao washiriki walifanya ilisaidia, ilifanya itu amani. Mahali tulienda ni wapi?
Elbago.
Elbago. Tulifanya ajali njiani. Yes, na ajali ilipofanyika Mungu alitusaidia na mwenye tulipeleka tukashughulika haraka hospitali na kadhalika, na tukarudi na tukaongea. Mpaka leo hao watu ambao ni wa Full Gospel wanasema ya kwamba tuliweza kuona Ukristo wenu, na hatujawahubiria mpaka leo. Tunaambia sababu tunataka kwenda kuambia ukweli kuhusu Sabato, lakini wamesema hawa ni Wakristo. Baada ya hiyo kushughulika na response ambayo ilikuwepo, nakumbuka hata Naomi akituletea jacket kanunua haraka haraka kulete, tunatushughulika tukutane hospitali. Na wakati tulisema tuende huko Kinagaro, tulienda tukafanya tukaomba pamoja nao, mpaka leo wanasema mtarudi tena lini? Ninaona kuna Sabbath school itafunguliwa pale kupitia pengine kile shetani alikuwa anataka alete kwa hasara, lakini Yesu atabadilika na kutupima. Ni opportunities ngapi tunayopoteza katika maisha ya watu wengi ambayo imekuwa nafasi ya wao kumjua Mungu wa kweli? Ni nafasi ngapi tunapoteza katika shughuli zetu kwa kutuonyesha wema? Mimi nimekaa kwa soko hivi, ninazunguka kwa soko dakika kidogo, ninaitwa na mama, naambiwa, Pastor, nimekuona nikafurahi. Kamwambia, kuja tuende kando, mvua imenyesha.
Kaenda kando, tukaona inanyesha, tuende mpaka hoteli, tukaona kuna nafasi. Hatunywi chochote, hatuli chochote, tumekaa. Mama akasema nimekuona nikafurahi sana. Nikasema kweli huyu mama ni injili tu. Unajua kawaida ya sisi kama wahubiri, ukisikia mtu amekutafuta unafikiria sasa unataka. Na wakati tulienda kwa kona akaniambia, nimefanya vizuri kukuona, lakini nilikuwa nataka kukutuma. Nasikia huwa mnaabudu na Ezekiel. Wacha nikutumie sababu ya rafiki yako. Naambia kabisa Sasa huyo mtu nitakutuma tu. Nini? Nikaanza kupigwa na roho tu. Akalia machozi. Nikajua kidondoka. Nikasikiza kwa mzuri, akaniambia kile alituambia, kile alitutukana kama familia, siamini. Sikujua inaweza toka hapo. Hiyo ndio mnajifunza. Hata kama ni wewe utajibu hivyo. Sasa nikaanza kuzima moto ambayo iliakishwa na Mungu. Na hakika huyo ni yule ambaye tunatarajia apeleke nuru. Naulizaga watu, kwa nini usikuwe tu mtu mwema tu? Hata kama hutatoa haidhuru, lakini ukuwe tu muungwana kiasi kwamba tukikuja kuhubiri kwenu Rono, injili inakubalika. Si ni kweli? Ukuwe tu mwaminifu, uwe mtu ambaye ni unapenda, unakuwa mwaminifu, unakaa na watu vizuri, ili hata injili ikifika huko chini, nikisimama wanasema ni rafiki ya Fabian. Na Fabian tunamjua ni mtu wetu, anatuuzia vitu vizuri, anawapima vizuri, anarudisha change vizuri. Lakini akifika pale aseme alienda na pesa yake, alisongeza mpaka yangu, aliita mtoto wangu ng'ombe. Wewe unafikiri injili itaenda? Ndio nilikuwa nasema leo, the goodness ya Mungu, utukufu wa Mungu ionekane kwetu na ionekane katika maisha yetu. Tusiseme tu Kristo Kristo, na maisha yetu ya Ukristo haimfunui yule tunayemzungumzia. Nakumbuka tulienda mtumishi mahali, na nashukuru, sisemi kwamba kuna watu Mungu amewabariki. Bwana asifiwe. Tumeenda kuhubiri, hata huyu anajua, anaitwa Hassan. Tumeenda kina Beth, tunahubiri sehemu, na tunapohubiri kila nyumba tukienda house to house, tunasema tu kama ni huko kwenu, tunasema sisi tuna imani moja na Musau. Watu wanasema karibuni sana, kama ni wageni wa Musau karibuni sana, Mungu awabariki. Na mwezi enda bure. He, Musau ni rafiki yetu, anatutembelea. Yaani mpaka wakati tunamaliza crusade, makanisa karibu yote ya dini mbalimbali wanafika pamoja na sisi. Si ati wameamini, wamekuja tu kwa sababu wanakuja kushuhudia na kwa sababu wamealikwa kuja pamoja nasi. Si lazima amekuja kwa imani, lakini wamemuona Kristo na wakashuhudia kwamba huyo jamaa ameokoka. Sijui kama kuna wakati wewe umeshuhudiwa hivyo kwamba babu, watu wanaweza sema pale hivi, huyo ni Mkristo, ni mtu wa Mungu. Hiyo inatosha peke yake. Maana wakati tutakuja kusimama pale na tuseme tumekuja kwa imani ambayo tuko nayo na brother, people will respond mara moja. Lakini kuna mahali lazima saa hii tuwe tukitangaza. Tunaenda wapi? Tunaenda kuhubiri. Wapi? Oyugis kwa kina Thomas. Tunaangalia Thomas kwanza, kama ako na CV nzuri bure, huwa tunafanya kazi. Lakini nasema hivi, bado tuna nafasi ya kufanya nini? Bado tuna nafasi ya kufanya nini? Na mwisho nataka Kushukuru sana watu wa Mungu ambao wamejitoa kwa mambo ya mahubiri. Watu ambao wamekuwa waaminifu, wana respond kila wakati, mpaka hata makanisa inataka kuitanishwa na wao. Na huwa anasema hivi, itakuwa makosa kwa kanisa, kwa mfano iwe ni Molo, iwe ni Mausafi, kanisa isemekane ni ya Karoki, ni ya Mose, ni ya nani? Kwa nini? Wao ndio wanaonekana wamefanya nini? Wamefanya kazi na hata wana respond. Mimi huwa napenda even if mmoja anaweza kuwa ana ukarimu, anapofanya jambo lolote afanye kwa mstari wa mbele akionyesha kanisa. Sijui kama mnanishika. Nasema hivi, Alphonse, wakati Coca-Cola wanawaambia mnataka kuwapea board ambayo ni kibao ya kanisa yenu, Kanorero Sabbath School, huwa wanafanya nini? Coca-Cola inaonekana ama Kanorero? Coca, na hiyo ni signpost mzuri. Inatakana nini ionekane? Kanorero Church zaidi ya Coca. Sasa mimi nachukua kwa mfano mtu mmoja ndio Coca-Cola na kanisa linataka kuonekana. Wakati image ya kanisa ya mtu inaonekana zaidi ya kanisa, kanisa linafanya nini? Yaani sisemi ni anafanya mbaya, lakini watu wanaanza kujua Morris katika hiyo kanisa ndio mhubiri. Lakini wacha niwaambie, it is time for everyone to reveal the life of Christ, ili watu wakituona wanaona uniform ya kanisa ya Waadventista waliookoka. Watu wamuone Mungu wa Waadventista ambao wamerudia katika injili ya zamani, ambao wana huruma na watu, wanapenda injili, wametoa maisha yao. Ukisoma historia ya Waadventista tutapewa na mtumishi anaitwa Nixon, habari ya historia, usikie vile hawa pioneers walivyofanya kazi kwa umoja, kwa upendo, kwa kujinyima. Hata yule ambaye alidai hana chochote. Unajua kuna wale ambao wanadai kwamba wao tuna kabisa, lakini wacha niwaambie, dada mmoja ambaye Mungu alimsaidia akaweza kutoa kwa ajili ya kazi ya Mungu wakati Elder Bates alikosa fare, akaenda kwa sababu alikuwa anafanya kazi ya meli, akaenda akaomba advance ya 2 weeks ama ni 2 months, akalete kwa kazi ya Mungu. Biblia inasema huyo msichana atakumbukwa katika ufalme wa wale waliopata nuru. Bwana asifiwe. Si ninaomba leo watu wachache ambao wako, ambao Mungu amewabariki, sio na vitu vingi, lakini mmebarikiwa tu na kidogo hiyo, msupport kazi ya Mungu ili nuru ya Mungu ionekane na ijaze dunia kama maji na watu wamjue Kristo. Si tabia yetu imuonyeshe Kristo tunapoendelea kutembea, tuweze kuonekana ni watu ambao wamemjua Mungu wa kweli. Tunataka hakika turudi tukanyage hatua ya Mwokozi wetu, hatua ya kupenda na kuweza kujinyima na kuweza kujitoa kwa ajili ya kazi ya Mungu. Nataka malizia hapa ili tuweze kuomba. Namalizia katika kitabu ama historia moja ya mama mmoja kule Rwanda ambaye yeye aliweza kuhusika katika ile vita ya genocide. Inasemekana baada ya hiyo mama kupoteza nyumba yake yote, mama huyo, kesi ilipopatikana, mama huyo alienda kotini. Nafikiri mmaisoma, ilikuwa kwa Jaricha. Huyo mama alipoenda kotini, kuna jamaa tu alikuwa mhusika ya kuua familia yake yote, watoto, mume na kila kitu. Alafu huyo mama akasimama wakati Kesi yule jamaa amehukumiwa kifo. Akasema ninasimama leo na ninasimama nikisema hivi, huyo mwanaume hawezi fungwa. Alikuwa Mwadventista wa kweli. Huyo mwanaume asifanye nini? Mimi niko na jambo moja tu, ninataka asamehewe. Koti ikamwambia hiyo kitu jambo. Akasema mimi nimemjua Mungu wa kweli, na mimi ninajua Mungu ana uwezo wa kusamehe, na mimi amenifundisha na ninajua hata kama ni ngumu kiasi hii, tayari nimemwomba Kristo na Kristo amenisamehe dhambi zangu, na hivyo mimi sina budi kusamehe hata huyu ndugu, japokuwa amemaliza familia yangu wote, hawasiwezi kuwaona tena, lakini natamani kuwa na yeye mbinguni. Arudi akasema, namsamea kwa sharti moja, ya kwamba tukitoka na yeye leo hapa anakuwa kijana wangu. Yeye kwa sababu mume wangu alikufa, kwa sababu vijana wangu alikufa, na yeye alihusika, mimi sihesabu kuwa kwake. Mimi nahesabu kwamba yeye ni mwanangu ambaye tutaishi na yeye kama mama na mtoto katika maisha yangu yote. Sio hadithi, sio paukwa pakawa, it is reality. Huyo mama alichukua huyo kijana wakaishi naye, sijui leo, lakini waliishi kwa furaha. Yule jamaa akaenda akaoa, akaanzisha familia kwa ajili ya huyu mama ambaye aliua watu wake wote. Je, kuna msamaha unaoshinda? Je, kuna msamaha kwa mawazo yangu? Huyo mama ilichukua muda gani kumfunua Kristo wa kweli? Ilichukua dakika ngapi kwa kule kotini? Unajua ilikuwa mess kwa kotini, mpaka watu katika koti wakaangaliana. Lakini baadaye prosecutor aliposimama akasema, kweli judge, huyo mama ndani ya moyo ameenda. Akaambiwa, mama, kama vile umesema imekuwa hivyo. Na akaenda na mwanaume wenyewe, ule mwanaume akilia machozi tangu hapo mpaka kwa mama. Alishindwa vile atakaa. Hakujua kama ni kweli. Alifikiri labda huyu ananidanganya nikilala au nimalize. Lakini it was the truth from the heart. Natamani hata mimi nione msamaha. Natamani hata mimi nione kanisa la Mungu halibebi chochote, kwa sababu wamefanywa upya maisha yao ya kiroho. Hawawezi kubeba mwingine ndani ya moyo siku nyingine. Anasema hata sasa hawezi kurudi nayo. Na iwe ni mshiriki, iwe ni mtu ya familia, iwe ni mtu ndugu, iwe alikunyang'anya nini, leo hii si usurrender kwa Yesu. Si usurrender leo kwa Yesu. Si uachane kubeba mizigo. Si ukuwe mtu mwema. Si ukubali kuwa na tunda ya wema ndani yako ili uitwe mtoto wa Mungu. Yesu alisema mtakuwa wakamilifu kama Baba yenu alivyo mkamilifu. Yeye huwanyeshea mvua asio wana na wale waovu. Yeye huwanyeshea mvua walio wema na waovu. Hiyo ndio tabia ya Yesu. Hiyo ndio kumfunua Yesu na utukufu wake uonekane. Inachukua dakika ngapi? But Satan anajua. Anakwambia no, we must sit. Lazima tuzungumuze, tuketi chini, nipewe haki yangu. Lakini haki yangu, haki yangu si mapenzi ya Mungu. Yesu alisema, akamwambia Petro. Unajua Yesu alipata mitego mingi. Akamwambia Petro, hawa watu wamesemaje? Wamesema tulipe Kaisari haki, atulipe kuhani ada. Unajua ukisoma hii hadithi utashangaa. Yesu hakuwa anastahili kulipa hiyo pesa kwa hekalu kwa sababu yeye ni one of the priests. Sasa sio priest tu, ni hai, lakini alifanya nini? Akamwambia, lakini ili tusiwakwaze, nenda kwa baharini, chukua samaki, kile utaona ya kwanza, chukua hiyo, lipa yangu na yako. Bwana asifiwe. Yaani inafika mahali ambapo wewe unasema kwa sababu ya jina ya Kristo mimi sitabebana tena na mizigo ya watu, mimi nataka tu kuwa na Mwokozi na nionyeshe fadhili zake. Na haitachukua hata dakika 10.
Wapendwa, huruma, msamaha inaenda pamoja. Huruma, msamaha inaenda pamoja. Uaminifu, utu wema, hiyo ndio tunahitajika kuonyesha ndani ya maisha yetu. Ndio Paulo anasema mjitahidi sana kuishi na watu wote kwa Bwana asifiwe. Mimi ninayezungumza nimekwazwa sana. Hata mimi nilifika mahali nilikuwa nimesema wacha na ikae, wacha na ikae. Yesu kawaambia nilikuwa mzito. Mtu ameshuhudia uongo wote, amefanya yote, amecost everything. Na nimejua tu, na nimekuja naambiwa tu, Pastor Koech, kile uliraruliwa hapo. Okay. Sasa unasikia kiki inapanda inashuka. Lakini wakati nilikuja kujua Mungu wa kweli na nikajua Yesu Kristo, nikasema potelea mbali. Nikasema huyo ni rafiki yangu na ninajua ya kwamba Mungu anampenda na anajua hata kama alitaka kufanya chochote aliyotaka, sio yeye, kuna msukumo yule adui. Na nikasema shetani ashindwe, ndugu yangu njoo tuweze kuendelea na maisha ya Kristo. Mungu atukuzwe. Bwana asifiwe. Tusimame. 138. Nitakuandama kote. Nitakuandama kote. Nitaku, sing. Tunapoenda imba stanza ya tatu na ingine, ningependa kuuliza tu kama kuna mmoja katikati yetu ndani ya moyo wake anajua na anasikitika na anaona tu ampatie Yesu uzito wote alionao. Huenda anapojitazama anaona sijaweza kumfunua, kureveal character ya Kristo ndani yangu. Japokuwa nimepata ukweli wote, lakini bado napungukiwa na jambo moja. Na wewe mwenyewe unajua kwamba katika maisha yako ukarimu umekuwa mbali sana. Wakati watu wanaambiwa jameni tusaidie, bado unasikia moyo wako ni mgumu katika kujitoa. Wakati wowote hata unaposikia sauti ya Mungu ikisema tafadhali, huyo mtu anahitaji, japo si wa imani, japo yeye ako hivi, lakini ni wakati anasikia kuna mambo yanamvuta, anakosa kutimiza na akapoteza nafasi nyingi ikapita bila watu kumjua Mungu. Ni nafasi yako kuja tuombe. Ama huenda katika maisha yako Kupitia maisha yako wengine wangekuwa wamejua Kristo, lakini kuna msamaha hujaweza kutoa. Kuna msamaha bado ndani ya moyo wako hujatoa kwa ukamilifu. Na leo unasema mimi sitabebana tena, ninataka Kristo yule ambaye alisema wasamehe wote kwa sababu wajui wakitendao. Maneno yale aliyoyatoa yawe ni maneno yako. Maisha yake yote aliyopitia, kama vile tumefundishwa na mwalimu, unataka sio tu kumjua, lakini kufahamu maisha yake na kuishi hayo maisha ya Kristo. Tafadhali nafasi yako tuende kuomba. Una jambo linakusumbua, una masumbufu ambayo ungetaka kuwa free na unajielewa. Jana mwalimu wa familia alisema hapa na nikashika, sijui kama mlishika hiyo point. Alisema saa zingine hata katika familia kunapikwa nyungu mbili, mboga yenye imeiva sana na mboga yenye haijaiva. Na huenda katika hiyo familia kuna changamoto, kuna mmoja aliye kikwazo katika safari hii, lakini ungetaka leo useme huenda ni mimi nimefanya mwenzangu asijue ukweli huu. Naomba kuja tuombe. Kama kuna jambo lolote tu, hata pengine kwa kufikiria na kwa kudhania na kwa kukaa tu hivi umefikiria ovu na imekubeba, unasikia hapana, ninaugua, kuja tuweze kuomba. Je, kuna watu kama hao tunapoimba wimbo huu? Nafasi ni yako. Asante. Unajifahamu tu udhaifu wako. Tunaendelea na wimbo huu. Unasema mimi nataka kuanzia leo niendelee kumjua Yesu. Nimekuwa mbali, tabia yangu haijamfahamu Kristo. Ninajikaza lakini ninaona ninapungukiwa. Nimeacha kanisa ya Mungu is struggle, lakini ingekuwa imefika mbali. Vile mimi huwa nafyeka tu mguu watu wasio. Nataka tuombe pamoja nawe. Stanza ya tatu.
Moja na hii simu tu saa zingine inakataa. Dada inasema Kristo angekuwa amerudi, lakini anangoja kanisa lake liweze kubadilika na kuwa na tabia yake. Hiyo ndiyo anangojea tu. Yesu anangojea, na anasema wakati yeye ataonekana ndani ya Wakristo hata kawia, bali atarudi mara moja. Nami naomba pamoja na wenye tuko hapa mbele, Mungu anisaidie hiyo maisha ya Kristo iweze kuwa revealed ndani yao. Wangapi wanasema hivyo pamoja? Tuombe. Baba wa mbinguni, wewe ni mwema siku zote. Nakushukuru sana kwa sababu ya msamaha wa dhambi uliyetupea wote bure tu bila malipo. Na leo hii nakiri ya kwamba sisi tumepungukiwa, tunahitaji neema hiyo. Ni wanadamu ambao Kristo ulichukua mwili huu na ukaigongelea kwenye msalaba, ukachukua udhaifu na ukaimaliza na ukasema, yeyote atakaye niona ataishi milele na milele. Sisi tumekuja tukiwa hapa mbele pamoja na ambao hawajajitoa, tukikiri wazi kwamba tumezuia kazi yako. Baba, utusaidie. Maovu yetu yametutenga mbali nawe, na japokuwa mara nyingi tumekiri jina hili, bado Baba tuko mbali sana kuweza kuwa na tabia yako. Wiki hii tumesema tunataka kumjua mwanao sana, sio kumjua kama mwanao, sio kumjua aliyetenda miujiza, sio kumjua tu kwamba alishuka kutoka mbinguni, lakini tumjue na tujue tabia yake na tuishi kwayo. Tunajua ni vita vikubwa, na kwa sababu umesema wazi kwamba hakuna vita iliyo kuu kama vita vya ubinafsi. Katikati yetu kuna watoto wako wamejitoa. Mimi sijui challenge yao, wewe unawafahamu. Najua wako na vita kubwa sana, wakitaka ili uwang'oe moyo mzito, pengine ni moyo wa uchoyo. Wamewacha kanisa yako ikaendeshwe na watu wachache, wakatoa nafasi yao, wakatoa mali yao, wakatoa, lakini wao wamekuwa wakinyamaza na kuiangalia. Baba, uwasamehe leo wanapokuwa waaminifu kwako. Kuna wale ambao baada ya kukwazwa tu kidogo wamerudi nyuma na wakasikia ndani ya mioyo yao kuchukia wenzao. Baba, leo hii wamesema ni wakati wa kuachilia hayo yote na kuwa huru ndani ya Kristo. Uwasamehe, uwatakase na uwafanye tena kuwa watoto wako. Kuna wale hata Baba wa mbinguni tunapozungumzia familia bado haijakuja, bado watoto wajekuja, wazazi wajekuja, kwa sababu hawajamuona Kristo ndani ya huyu kijana, ndani ya huyu mama, ndani ya huyu mzee, bado Kristo hajaonekana. Lakini anasema leo msaidie ili Kristo aonekane. Kuna wale anasema mimi nina changamoto juu ya kinywa changu, maana kila nitakalo kufanya ama kunena mara nyingi anatoka Mabaya, machungu ambayo yanaumiza na wengine wanakata tamaa. Leo hii tunaomba Mungu waguze ili vinywa vyao vitoe neema, upendo na hata maneno yaliyojaa amani ndani yao na kwa wenzao. Baba wa mbinguni, kuna wale pengine wamelemewa na maisha ya dunia hii, na kupitia maisha haya magumu hawajakuwa waaminifu, na hata sio waaminifu tu kwa kutoa zaka na sadaka, hata sio waaminifu tu kwa familia zao, wamekosa kuwa waaminifu kiasi kwamba madeni imewazuba, wametafuta na hata injili kuhubiriwa ni ngumu mahali wamekaa. Baba, si kupenda, wewe unajua, na kwa sababu Kristo ulichukua hii mwili na unajua udhaifu, wewe ni mwombezi wetu kila siku, utusaidie Baba kuweza kuepuka hiyo, na utusaidie kuwa na msamaha na kuenda kuwasamehe waliotukosea. Baba wa mbinguni, kuna wengine wamekwazika na wamekuwa na mawazo ya kukata tamaa, kwa sababu walipofikiri wamekuja mahali huko wakakuta kwamba pengine hawajiona wewe Kristo. Tusaidie kama kanisa tuweze kubadilika ili waweze kukuona Kristo. Majirani yetu na wale ndugu zetu tunaishi pamoja, ndugu na watu wa familia, hebu Baba waone sisi, waone tabia ya Kristo. Asante sana kwa wale ambao umewaleti, kama vile pia Nathanieli alipoletwa na Filipo, njoo umuone Mwokozi. Hebu naye wale wanaokuja kuona Kristo kama vile ulipomuona Nathanieli mahali alipiga magoti na akakuomba na ukasema, angalia Mwisraeli kweli kweli, uwafanyie hivyo na wageni wetu waweze kuona kwamba unawajua maisha yao na unawajali, na kuanzia leo wawe wanafunzi wako milele. Baba, tunajua ni muda mfupi tunaishi duniani na tunataka kutumia muda wetu vizuri sana. Utusaidie kutopuuza hata jambo moja, kutoweka hata jambo moja, kuahirisha. Kama ni watu walio na njaa Kristo, kama vile kitabu cha Methali 3:28 inasema, usimwambie mwenzako enenda uje kesho na uko na kitu ambacho ungempa. Baba, utusaidie kuwa waaminifu. Na kama katika familia kuna mmoja aliye na udhaifu, Baba, ukawazawazishi wawe kama Abrahamu na Sara, ili kama vile Abrahamu alivyokuwa anamwambia Sara, wageni tunawaalika uwapikie. Sara hakujibu. Familia zetu pia wasiwe na kikwazo katika maisha yetu ya kusaidia wengine. Mungu wetu, tunashukuru sana, utuishe kama watoto wako ili tujutie hata dhambi ndogo ambayo tunaweza ona ni ndogo, na tukumbuke hiyo inaweza kutuzuia ufalme wa milele. Mimi ni mwanadamu, nami nisamehe, nitakase, ili unapoleta maombi haya Kristo ukayapokee na utende kadri na mapenzi yako, katika jina hilo takatifu la Yesu Kristo aliye kuhani wetu mkuu.